Na kiukweli ilimhitaji ujasiri wa aina yake kachero huyo kuomba kuzungumza na mke wa marehemu katikati ya msiba huo mbichi. Hata hivyo, Kacherohiza hakuwa na chaguo. Hakuhitaji Daudi apone kwenye kesi ile kwa sababu moyoni aliufahamu ukweli katika mauaji yale. Ni Daudi ndiye aliyekuwa anahusika na alimuona kwa macho yake. Kacherohiza alionana na kaka wa marehemu Saidi ambaye ndiye alikuwa kiongozi wa msiba ule na msemaji wa familia. Kisha alimueleza shida iliyompeleka. Rahma akaletwa mbele yake kwa ajili ya mazungumzo.
Pole sana dada Rahma kwa kumpoteza mumeo.
Asante.
Ninafahamu sana juu ya usumbufu mgumu unaopitia kipindi hiki. Lakini niamini kwamba sina chaguo lolote kwa sasa zaidi ya hivi ninavyofanya. Ni lazima tuzungumze tena muda huu ili kuhakikisha kwamba haki inapatikana ya tukio lililopoteza maisha ya mpendwa wenu. Dada Rahma,
Kacherohiza akaita. Rahma alimtazama kwa macho yaliyolegea na kunyanyaswa na maumivu ya msiba ule.
naomba nisikilize kwa umakini. Siku mbili zilizopita nilipokea taarifa ya madai ya kutoweka kwako wewe na mumeo. Na taarifa hizi nilizipokea kwa mfanyakazi wako wa ndani anaitwa Hadija. Baada ya kupokea taarifa hizo, nilizungumza na marehemu mumeo. Lakini cha kushangaza hakunipa ushirikiano wa kutosha. Hata hivyo, kutokana na kufuatilia kwangu, nimegundua kwamba kuna ukweli ambao umejificha ambao unahusiana na tukio hili mpaka kifo cha marehemu Kamaramu kinatokea. Je, kuna lolote unaweza ukanieleza kuhusiana na hili?
Rahma alimeza mate yaliyojaa mdomoni, kisha akakwangua koo lake kwa mara nyingine ili kuweka sawa sauti yake iliyokauka kutokana na kulia muda mrefu. Kisha akasema,
Tulitekwa.
Mlitekwa na nani?
Simfahamu kwa jina, ila sura nifahamu.
Hapo hapo bila kuchelewa, Kacherohiza alitoa picha mfukoni mwake na kumwonyesha Rahma. Mwanamke huyo alinyoosha mkono akaishika picha hiyo na kuitazama kwa sekunde kadhaa, akamtazama Kacherohiza.
Ni huyu.
Unaweza ukafahamu sababu ambazo zilipelekea kuwateka?
Ndiyo, alituambia baada kututeka.
Kwamba
analipiza kisasi cha kifo cha kaka yake aitwaye Godwin, na alisema kifo hicho kilisababisha dada yake apate maambukizi ya virusi vya ukimwi. Unajua afande, haya mambo ni ya muda mrefu, hayajaanza leo. Baada ya huyo mtekaji kutuambia hivyo, tulipotoka huko na mimi kuzungumza na marehemu, ndipo nilipofahamu kweli zaidi. Huyo mtekaji aliwahi kuwa fundi seremala maeneo ya Nera miaka kama 5 hivi iliyopita, na alimuua bila kukusudia kijana wangu wa kwanza aitwaye Sudi. Kisha akaukimbia mji wa Mwanza. Sasa inavyoonekana mume wangu alilipiza kisasi naye kwa kuiondoa maisha ya kaka yake na huyo kijana. Kwa hiyo ndio maana na yeye alikuwa analipiza kisasi.
Kacherohiza alijitengeneza vizuri kitini pale alipokuwa amekaa, kisha akakitazama vyema kifaa chake cha kurekodia alichokuwa amekwisha washa mwanzoni mwa mazungumzo hayo. Alikiona kinaendelea na kazi ya kurekodi, akauliza,
mlichomoka vipi huko mlikokuwa mmetekwa?
Kuna mtu alituokoa.
Nani huyo?
Kwa kweli simfahamu, ila nahisi atakuwa anafahamiana na marehemu mume wangu, ingawa yeye alidai kwamba hamfahamu.
Sawa. Nashukuru sana dada Rahma kwa ushirikiano wako. Jambo moja ambalo ningependa kufahamu kutoka kwako, kesi hii ipo mahakamani kwa sasa. Na je, utakuwa tayari kusimama mahakamani kama shahidi wa kesi hii?
Rahma alipiga kimya. Kacherohiza alikaza macho yake kumtazama, kisha Rahma akamuuliza kwa sauti ya taratibu,
kwani kuna ulazima huo?
Ndiyo, ni muhimu sana.
Rahma alikubali na Kacherohiza alijenga tabasamu hafifu kisha kumpa mkono mwanamke huyo, wakaagana.
Baada ya kuchukua namba yake ya simu na kumweleza lolote litakalokuwa linaendelea kwenye kesi ile angemjulisha Kacherohiza, akaacha taratibu za mazishi siku hiyo zikiendelea, akaondoka zake msibani hapo. Siku ya kusoma shitaka la kesi inayomkabili Daudi Ndabaha iliwadia na watu wengi walifurika katika mahakama kuu ya mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kuisikiliza kesi hiyo. Walikuwepo wafanyabiashara waliofanya kazi na Saidi Kamaramo, mkewe, marafiki, ndugu na jamaa zake walikuwepo pia. Watu waliomfahamu Daudi waliongozwa na Bulito, na alikuwepo wakili wa kujitegemea James Masika ambaye alikuwepo kwa ajili ya kumpigania Daudi. Muda wa kutajwa kwa kesi ulipowadia, mtuhumiwa alisimamishwa kizimbani na punde jaji aliyekuwa na jukumu la kuitaja kesi ile aliingia. Nyundo iligongwa na watu wote wakasimama kutoa heshima kwa jaji huyo. Baada ya kukaa nao wakakaa. Taratibu za awali za mahakama zilifuatwa na karani wa mahakama ile alisimama kwa ajili ya kusoma hati ya mashitaka.